Ukianza fanya kazi kwa bidii, marafiki ambao wanakuzunguka wataenda na kuacha polepole, na ukishafanikiwa watasema wanakujua. Lakini nakuambia watu kwamba walikusaidia mafanikio yako, ila yote itakuwa wewe utakuwa umeshawasahau. Wakati unateseka na wakati unasumbuka, huwezi ukapata mtu ambaye atakukaribia zaidi. Utapata watu ambao watakucheka, lakini ukishafanyikiwa na adui atakuwa rafiki. Kwa hiyo katika maisha ni lazima ujue watu ambao utakuwa nao katika maisha yako. Wengi ambao wanakuzunguka, wengi wanakuzunguka sababu ya mafanikio tu. Ni sawasawa na mtu ni tajiri, ana pesa, mara nyingi alizoea kuenjoy ama kusherekea na watu wengi, lakini alipokufa kila mtu alitia hamjui, na kila mtu alionyesha kwamba ni pesa ndiye ilituma awe karibu na ule mtu. Alipokufa kuna marafiki wake walisema kwamba hawana muda, wanajishughulisha na makazi. Kuna wengine walisema kwamba wanasafiri, kwa hiyo hawatahudhuria kwenye msiba. Watu walishangaa sana na kusema kwamba mbona huyu jamaa kila juma hawa wenzake wote walikuwa wanakuja wanaenjoy, lakini msiba wake umetokea, anazikwa asina marafiki.